Siasa za Kitanzania za nchi. Tumekuteni kulaani na kutoa miongozo kutokana na matukio yanayoendelea dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia makamu mwenyekiti Tundu Lissu. Kama mlivyoona Watanzania wote jana, Tundu Lissu alikuwa na ziara ya kusini kaskazini mwa Tanzania, ina maana Arusha na wilaya zake. Lakini masikitiko yangu na ya Watanzania wengi wenye akili timamu, aliomba kwenda Ngorongoro, alilazimisha kwenda Ngorongoro akafanya mkutano. Lakini kule Ngorongoro bado kuna mvutano baina ya serikali na wale wa Masai, na serikali haiendeshwi kwa utashi wa kikundi cha watu wachache. Serikali zote duniani tumeona, hata serikali ya Marekani ilipokuwa inataka kwenda kupambana na Iraq, watoto wengi, vijana wengi wa jeshi la Iraq, wakati ule rais wake alikuwa ni George W. Bush, walikataa wazazi, wakaandamana utupu wa mnyama mpaka State House. Lakini kwa maslahi ya nchi Bush alisema watakwenda tu. Kwa maslahi ya nchi alisema watakwenda tu, na walikwenda na wengine walikufa, walichinjwa. Lakini Bush akasema siwezi kutoa jeshi, watakwenda hata wakaishi wote. Huu ndio uzalendo. Hii kuonesha kwamba serikali huwa haiendeshwi na kikundi cha watu wachache, hata kama kweli watakuwa wanajua hili tunalofanyiwa silo, lakini serikali huwa ina maamuzi yake yenye maslahi mapana. Tukirudi nyuma kipindi cha vita ya Idi Amin na Tanzania, yani Uganda na Tanzania, kuna watu walitoa mabasi, basi mtu anatoa, amenunua kwa mamilioni ya shilingi, anatoa basi, askari wakapanda, na lile basi mengine hayakurudi, mengine yalirudi yameshachoka, na wengine walitoa mifugo yao, na umaskini wa baadhi ya watu ulianzia pale. Wakaambiwa asanteni kwa kazi ya nchi, kwa uzalendo. Kuna watu wamekwenda Uganda kupigana, wamepata vilema vya maisha na wengine wamepoteza maisha, na waliokufa wakawa wamekufa, walemavu wakawa walemavu, lakini mwisho wake hakuna walichopata, wakaambiwa asanteni kwa uzalendo. Na ni kweli ulikuwa ni uzalendo wa hali ya juu, ni uzalendo wa hali ya juu. Kama watu walikubali kutoa uhai wao, kutoa mali zao, wakasacrifice kwa ajili ya kulipigania taifa. Leo itakuwaje hao Wamasai wanaoambiwa waondoke lile eneo kwa ajili ya uzalendo, kwa ajili ya taifa? Wao wanaona kama vile wanaonewa sana, kama vile si haki yao, kama vile hawakustahili kuambiwa wao. Kama sio wao waliotakiwa kufanyiwa vile, ni nani sasa? Watuonyeshe, sababu serikali na malengo yake. Sasa mimi nimeanza kupata wasiwasi kwa Tundu Lissu. Inawezekana yale matatizo yaliyomkuta kidogo yamempunguza uwezo wa kufikiri, kwa sababu ndugu zangu wa Tanzania, haiwezekani wewe kama kiongozi, makamu mwenyekiti wa Chadema, makamu mwenyekiti taifa wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho kimekuwa kikijisifu kina watu makini, askari anakueleza kwa utaratibu tu kwamba bwana, huko unakokwenda siko, kwa usalama wako, kwa usalama wa nchi na kwa usalama wa mambo mengine, sisi tunaziba njia, wewe rudi. Makamu mwenyekiti, yani unaonyesha unafanya vitendo vya kihuni kabisa, unakaa chini barabarani, unanyoosha na miguu, unasema mimi siondoki, tunafunga barabara. Hivi jamani, kweli duniani kuna serikali dhaifu ya namna hii? Na niseme kwamba nimeshangazwa, nataka nimwambie Tundu Lissu, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake duniani, haipo, na hakuna dola dhaifu kwa watu inaowalinda. Kwa hiyo nataka nizungumze ili kwa upana na watu waelewe kwamba Tundu Lissu anaonekana si mwanasiasa, ila Tundu Lissu ni mwanaharakati. Kwa sababu kama wanasiasa vipo vyama vingi sana vya upinzani vingi sana, kuna Chadema, kuna NCCR Mageuzi, kuna TLP, kuna CUF, kuna sijui Wazalendo, ACT Wazalendo.
Mbona vyama vyote havishughuliki namna hii kama anavyoshughulika Tundu Lissu na Chadema yake? Wale watu wamejengewa majumba kama hivyo. Basi hata kuna watu wakati huo wa Nyerere tulihamishwa kwenye vijiji vya ujamaa, walikuwa wanahitaji wakati wa Mwalimu, sio kama ulikuwa umepata utambulisho. Tulihama vijiji vya ujamaa, kuna watu walitupwa kule Zigimlole, kuna watu waliliwa na simba. Hawakupinga kwa sababu serikali imeamua hivi. Mtu angesema kwamba mimi Nyerere sitoki, mimi maisha yangu hapa hapa tu, piga huwa sitoki, ingekuwa nchi leo hii. Lakini watu waliamua kuondoka kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hata watu wa Ngorongoro, msidanganye watu kwamba sijui Mwarabu kauziwa, sijui nani kauziwa. Hapana, ni maneno ya uongo na ni propaganda. Lile eneo ni eneo salama, serikali ina mikakati yake na ina mantiki yake kubwa, na ndio maana serikali imewaambia wale Wamasai waondoke, imewatayarishia makazi tena mazuri tena bora kabisa, na imewajengea nyumba. Kwa hiyo nimekuteni waandishi kulizungumza hili. Jambo la pili, ajue kwamba kwanza aishukuru sana dola. Mimi hapa ni mhubiri, huwa nahubiri dini. Kuna kipindi nilikwenda mkoa mmoja, na hata hapa Dar es Salaam nimeshawahi kuhubiri, hata Arusha hapo nimeshawahi kuhubiri. Wakati ule mabombomu yanapigwa pigwa Arusha, nilikuwa nimeshalipia gharama zote. Nimelipia wasaidizi wangu hoteli zaidi ya milioni 5, hoteli waliokuwa wamekaa. Kwa siku nilikuwa nalipa hoteli peke yake, wasaidizi wangu na watu waliokuwa nao na mimi mwenyewe, chakula na kila kitu. Kwa siku moja nilikuwa nalipa karibuni milioni 1 wakati ule. Tumetangaza mkutano na tayari watu wanajua vipeperushi, gharama za magari, na aliyenipa kibali ni polisi, lakini wallahi baadaye aliniita polisi OCD. Akaniita wakati huo, nakumbuka alikuwa RPC ni mzee Sabas, akanambia Mr. Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo, tunakuomba radhi kutokana na intelligence yetu imetuambia, tumeona kwamba unaweza ukapata matatizo makubwa kuendelea na mkutano wa dini, kwa hiyo funga mkutano. Nikajaribu kufutana, nikamwambia mheshimiwa, mimi nimeshagharamia. Akaniambia ndio dini na ndio nchi ilivyo, hiyo pesa uliyogharamia fanya kuwa umetoa sadaka, lakini usalama wako na wa watu utakaowaita pale ni mdogo. Kwa sasa hivi Arusha mikusanyiko kidogo tuisitishe. Baadaye akaniita kamanda Sabasi, akaniambia hapana, usifanye Mwaipopo, hatukukatazi kwa lengo baya, sijui hatutaki Uislamu utangaza, lakini tunaangalia kwanza usalama wako na wa watu wako. Mimi nikaona kweli maneno anasema la ni mazuri, na OCD alikuwa ni yule Mruto yule, watapata tabu sana, ndio tulikuwa naye Arusha, na yeye ndio alisikiliza kikao hicho. Mimi nikaona huu ni ustaarabu tu, nikaamua kuachia. Sasa na mimi ningegoma nikalala barabarani, nikaanza kunyosha miguu barabarani, hivi ingekuwa ni nchi kweli? Kwa hiyo hapa ndio mwanzo tunapata kwamba Chadema sio wanasiasa. Na kama kweli Chadema ni wanasiasa, kwa nini wamekuwa kila mgogoro ukitokea baina ya serikali na watu wake, Chadema inakuwa ndio chama cha kwanza kulazimisha kwenda lile eneo la mgogoro ili kutengeneza maneno ya kuitengenezea serikali? Ili naomba mlijue Tanzania. Kulikuwa na mgogoro wa bandari. Chadema imeusimamia mgogoro huu. Chadema imeusimamia mgogoro wa bandari, utafikiri mwanaume kanyang'anywa mke. Kwa sababu mtu kunyang'anywa mke utasema mpaka povu linakutoka mdomoni, ni haki yako. Sasa ndivyo Chadema ilivyosimama. Hili jambo limepita. Tulianza na katiba, Chadema imeng'ang'ania katiba, utafikiri inatetea labda msaafu umechanwa au Biblia imechanwa. Kumbe katiba tu wanadamu. Oh, katiba mbovu. Jamani, chukueni mfano wa Kenya hao hapo. Kwa Afrika Mashariki hakuna watu wenye katiba nzuri kama Kenya. Lakini watu wajue maisha ya wanadamu yatengenezwa na katiba, yanatengenezwa na utashi wa watawala. Kama watu wanakengeuka msaafu, wanakengeuka Biblia, itakuwa kukengeuka katiba. Watu walijue hilo. Katiba ya Kenya ni nzuri, lakini nendeni Kenya mkaone. Wakenya wote meno nje. Ilifikia kilo ya sembe Kenya, kilo ya sembe shilingi 3,000 ya Tanzania. Ilifikia mpaka shilingi 200 ya Kenya, 200 ya Kenya ambayo tukileta kwa Tanzania kwa chenji ya wakati ule ilikuwa ni shilingi 4,000 kilo moja ya sembe. Sasa hivi imeshuka mpaka 150, wengine inakuwa 100 Kenya money. Na katiba nzuri hiyo hiyo. Haya, hoja uzuri wa katiba uko wapi? Katika nchi ambazo inasemekana zina watu wapigaji wafujaji wa mali za nchi. Mimi sio Mkenya na wanavyolalamika wenyewe wa Kenya ni Kenya.
Na katiba nzuri wanayo. Katiba ya Kenya imeenda imejaza lukuki wa vyeo vya kisiasa. Sasa ina uzuri gani? Hao watu wanadai katiba ya kutaka maslahi yao ya kisiasa. Sisemi kwamba Watanzania tunapoonewa watu wasiseme. Watu wana haki ya kusema. Ndio maana Rais Samia Suluhu Hassan katoa uhuru wa watu wa kujieleza. Tundu Lissu na kundi lake walilichukulia sana hili jambo. Sana, utafikiri wanatetea sijui msaafu au Biblia. Mimi nikaanza kupata wasiwasi na hiki chama. Acha hilo, nirudi upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Mimi binafsi kwanza nimshukuru amiri jeshi wake Samia Suluhu Hassan. Samia ni rais wa kuiga na ni mama mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Na hata wanaomshauri Rais Samia, mimi ni wape hongera sana, ni watu wenye maarifa sana. Chadema wanachotaka wapigwe mabomu au wawekwe ndani ili ionekane serikali inakamata watu, ni serikali ya kidikteta. Ndio hoja ilivyo. Kwa sababu angalia jana Tundu Lissu kavumisha vyombo vyote vya habari kwamba nimekamatwa, nimekamatwa, tumekamatwa, sijui mji mzima, sijui mji gani ule umekuwa askari watupu, askari wote wamehamia huku, vitu vya uongo. Tundu Lissu wewe hujakamatwa, wewe ni mwanasheria. Tundu Lissu ulichukuliwa kwenda kuhojiwa tu. Anayekamatwa utapiga stori na polisi bwana. Wewe mwenyewe umetuambia kwamba umetoka hoteli mpaka polisi, mnapiga stori na polisi. Tena unawaambia kwamba hivyo vikokotoo na nyewe vitakufikieni. Hivi kweli mtu aliyekamatwa anaweza kahojiana na polisi na akapiga stori na polisi? Wewe unacheza na kukamatwa? Polisi wa kuhala siasa, wa kuaresti, utapata nafasi ya kupiga nao stori polisi? Ni wazi kwamba polisi hawajakukamata, walikuchukua kwenda kukuhoji. Na bahati nzuri nimshukuru sana Inspector General wa polisi, ana akili sana, ana maarifa makubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Tushukuru sana Mungu, vyombo vyetu vina uwezo mkubwa wa kufikiri. Kwanza na wasiwasi wameshajua kwamba Tundu Lissu kidogo ana hitilafu sasa hivi, afya yake sio nzuri. Hatusemi kwa kumsimanga, mitihani aliyopata ni mikubwa, kila mmoja inamsikitisha, hata mimi mwenyewe inanigusa, lakini nazungumzia matatizo alionayo. Nafikiri hata uwezo wake wa kufikiri kidogo umepungua. Sasa mimi niwashukuru sana jeshi la polisi, Inspector General wa polisi, wasaidizi wake, RCO wa Arusha, RPC, ni viongozi wenye akili sana na wana uwezo sana. Walikuwa na uwezo tu wa kusema piga rungu, weka ndani basi. Kwani kungekuwa nini? Kungekuwa nini? Hebu turudi nyuma tujikumbushe, ndugu zangu wa Tanzania. Tujikumbushe nyuma. Wakati wa John Pombe Magufuli, kusema John Pombe Magufuli sina maana Magufuli alikuwa mtu mbaya sana, hapana. Tusidanganye watu. Magufuli kafanya mambo mazuri katika hii nchi. Lakini kwenye swala la ukamataji na kudhibiti baadhi ya fitna, Magufuli hakutaka kutafuta maneno, alitoka front. Hivi wakati wa John Pombe Magufuli ungepata nafasi ya kukaa barabarani ukanyosha miguu ukasema unafunga barabara wewe, ungetoka pale miguu yote haipo. Haki ya Mungu, pale pale miguu yote ilikuwa inavunja polisi. Kwa sababu kila nabii ana kitabu chake na kila zama zina nyakati wake. Lakini Inspector General wa polisi anajaribu kutumia sana elimu, saikolojia, diplomasia na utu. Polisi naona kwa macho yangu anakubembeleza bwana, tena kakuta kiheshima, mwanasheria msomi, simama tukazungumze. Sasa angalieni namna gani hawa wanasiasa wetu walikuwa na vichwa vibovu. Hivi kwa akili ya kawaida tu Tundu Lissu, hata wewe ndio ungekuwa kiongozi, ungekubali polisi wako wafanye kazi kwa unyonge wa namna hiyo? Huoni kwamba serikali ya sasa hivi ni serikali yenye utu ndani yake? Kama hizo demokrasia mnatudanganya za kimagharibi, msidanganye watu. Miaka kama 6-7 iliyopita tumeona Marekani polisi ananyonga mtu mweusi barabarani, yani kamnyonga kabisa, mtu anasema nakufa. Polisi ananyonga mtu anajisaidia haja ndogo, haja kubwa, watu wakaandamana Marekani. Sasa kama wao wanajiita kwamba ndio wana demokrasia, wana freedom ya wazi, wanaweza kunyonga mtu barabarani, tena polisi. Aya, sisi nchi zetu zilizokuwa chini hivi, tukio lile lingefanywa na Tanzania au Kenya, Uganda, singekuwa ni wimbo wa taifa. Kwa kusema hivyo sina maana nasema polisi wanyonge watu au wafanye mabaya, la. Mimi naamini na imani na jeshi langu la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama Tanzania vina uwezo mkubwa sana wa ukamataji, wa upelelezi. Inafaa tuwape sifa kubwa kabisa vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu, ni namna gani inaonekana Chadema si chama cha siasa, ni chama kinachotengeneza fitina na majungu ili Watanzania watofautiane na serikali yao walioiamini na wanaoendelea kuiamini. Niseme tu neno lingine, na kwa utafiti wangu niliofanya, Watanzania wengi wanadanganywa na wapinzani. Haki ya Mungu, Watanzania wengi hawatembei, wengi hatutembei. Ndugu zangu, mimi nasema kwa wazi, sisemi kwa unafiki. Bahati nzuri nimetembea, sijisifu kusema hivyo, sina haja kujisifu nionekane babu kubwa, lakini nasemea ukweli. Mimi nimetembea hizi nchi za Kiafrika, sijui Kenya, Uganda, Botswana, Malawi, Zimbabwe, South Africa. Nataka niwaeleze ukweli, Tanzania ni nchi inaweza ikawa ya kwanza kwa uhuru wa kuongea, kwa uhuru wa kuabudu, kwa uhuru wa kwenda unakotaka, kwa uhuru wa mawazo na kuchanganyikana na jamii zote. Ni nchi isiyokuwa na ukabila wala udini. Unaweza ukajikuta nchi moja, nyumba moja mnapanga Waislamu, Wakristo wasiokuwa na dini. Utakuta nyumba moja ina Waislamu na Wakristo, watu wameoleana dini tofauti. Ni nchi ya kuiga. Sasa na hii misingi imeandaliwa, msifikirie kwamba imeandaliwa Kenya tu hapo wanajiita wasomi, ukabila unawatafuna. Tanzania hatuna ukabila huo. Mtu anaweza katoka Mbeya akaenda Arusha na haulizwi wewe kabila gani, na anakaa kijiwe chochote. Lakini napata kigugumizi kuona Chadema wanasiasa za ukanda. Kwani Zitto Kabwe alitokaje Chadema? Si mlikataa nyinyi wenyewe Chadema, mkamtengeneza fitna baada ya kuonekana Zitto Kabwe anataka kuwa kugombea wenyekiti, mkaona huyu mtu si sehemu yetu, si mtu wa kaskazini huyu, huyu ni mtu kutoka magharibi, mkampiga lungu la kichwa. Zitto akaona hapana, kwa hali hii ni bora niwaachie chama chao nitengeneze chama changu. Ndio chanzo cha kumtoa Zitto Kabwe. Sasa kwa kusema hivyo niseme kwamba Tanzania ni nchi yenye maisha. Msidanganywe wa Tanzania wenzangu. Hata hiyo South Africa, kwa watu walioenda South Africa, wallahi mimi nimefika Cape Town, Durban nimeona, Johannesburg, kote tumefika, tumehubiri, tumetembea nje ya miji. Jamani, hali Watanzania walioko huko, Mtanzania mwenye kazi nzuri ambaye anatisha watu ni kinyozi. Watanzania wengi, sisemi kwa ubaya wala kwa kuwasimanga, wengi vijana walitoka Afrika Mashariki walioko South Africa wanafanya mambo mabaya ambayo hayasemeki. Nchi ambayo haina hata security ya kutosha, watu wanapigwa marisasi hadharani. Utelinganisha na Tanzania, utelinganisha na Tanzania. Hiyo Durban kuna maeneo, kuna nyumba furusuti bati chini juu bati. Hiyo Kenya tulikuwa na ndugu yangu Nairobi, huyu hapa tulikuwa naye, tumetoka naye Nairobi mpaka Ethiopia, tumepitia Moyale. Huyu bwana yeye mwenyewe ameona na kakubali. Kutoka pale Jamia Mosque mpaka Kibila ni kilomita ngapi? Si kama mbili au tano zifiki sasa. Ni kama kutoka Posta mpaka hapa Magomeni. Hebu niambie maisha ya watu wa Kibila yalivyo. Mfereji wa haja kubwa unapita hapo, nyumba mbavu za mbwa, bati juu chini bati. Tanzania tuna maisha yale sisi. Nani anakaa nyumba furusuti hapa Dar es Salaam? Kwa hiyo hawa wanasiasa wasikudanganyeni wa Tanzania. Na mimi nakuelezeni ukweli. Siku nchi hii CCM itaondoka, haki ya Mungu tunaomba na usikie. Hatusemi CCM wana mema matupu, wanao madhaifu mengi tu. Madhaifu yake ni ya kurekebisha. Lakini nakuelezeni ukweli wa dhati ndani ya moyo. Ulizeni mtu yoyote mwenye akili timamu. Chadema kila nikiipiga binocular yangu sioni kama kuna hata mmoja anaweza akamudu kuongoza hii nchi. Ni watu wenye chuki. Mfano kama Tundu Lissu sio msikivu. Leo kampe nchi kama Tundu Lissu, si ataamka tu siku moja aseme sitaki kuona watu bila yeye, na akatembeza lungu tu kwa watu. Kwa sababu akiangalia kushoto kulia na kambi za majeshi zote zinamtii yeye, silaha zipo za kutosha, askari anao kutosha, makomando wa kutosha, hata amri tupigeni kijiji kichote futeni. Nitatoa majibu nini? Huu ndio ukweli. Sababu ni kiongozi ambaye huna uvumilivu. Hivi kama usingekwenda kule Ngorongoro, Chadema ilikuwa inafutwa? Mpaka umeng'ang'ania tu kwamba lazima niende Ngorongoro. Chadema ilikuwa inafutwa kama usingeenda Ngorongoro. Kama usingeenda Ngorongoro, wewe ulikuwa umeambiwa utauawa. So kuna vitu hata katika dini yetu sisi unatakiwa ulazimishe, kuna vitu havina hata maana kulazimisha.
Mfano mtu aje hapa sema leo amsali huko msikitini, atakayeingia huko namtia risasi, alafu unasema mimi nakwenda kusali tu, acha nipige bunduki. Wewe ni mjinga. Kwani usiposali huko msikitini humo huwezi kusali kwako? Nazungumzia emergency, sisemi watu waseme tusisali. Emergency, pakatokea labda machafuko au hatari kwako, mtu akakwambia huko msikitini usisali, alafu wewe ulipokuwa unajifanya kwamba unajua dini useme mimi nasali, kama sikusali humu liwalo na liwe, utakufa na ukufa na kufa jahili, kwa sababu Uislamu ni dini ya subra na dini ya maarifa. Sasa nimalize na kuwataka Watanzania, kauli yangu iko pale pale. Kesho asubuhi nitakuwa Arusha mjini, nina mkutano. Nikitoka Arusha nitakwenda Kilimanjaro, naanzia huko huko na mkutano, na nimealikwa msikiti mkubwa wa Ijumaa. Nikitoka msikiti wa Ijumaa pale Bondeni, nitakuwa msikiti wa Ngarenaro, nitazungumza na waumini wa Kiislamu, na nikitoka nimealikwa na wana Arusha wa mchanganyiko watu wa dini zote. Kama nilivyosema, mimi nitakula sahani moja na Chadema na kwenda kueleza ufedhuli wa Chadema kule kule kwenye ngome yao. Nisubiri huko kwa tuje tupambane kwa hoja, na nitatoa freedom of chance ya kuulizwa maswali. Mimi wasikimbii maswali. Nachotaka nimalize, Watanzania wote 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 wote, wapenda maendeleo, wapenda haki, wapenda amani, wapenda nchi na taifa, msikubali kusikiliza Chadema maneno yake. Ni chama fitna na ni chama hatari na ni chama chonganishi. Samia Suluhu Hassan the best. Samia Suluhu Hassan anafaa na anaweza na anajua na ni kiongozi wa kuiga. Ni mama wa Afrika na ni mama mwenye uwezo. Kwa tunataka Watanzania popote mlipo, makanisani, misikitini, popote mnapokwenda, kwenye mandege, mabasi, mnapofanya ibada usiku na mchana, muombeeni dua Mama Samia Suluhu Hassan atuvushe vyema na tuongoze vyema na tuweze kutufikisha kwenye mito ya asali na maziwa. Maneno ya kudanganywa, propaganda kwamba oh, Samia kashindwa, kashindwa, nchi mbona ina amani? Watu tunapata milo mitatu kwa uwezo wa Mungu. Hata tukishindia mlo mmoja ndio Mungu kakadiria. Kwani kabla ya Samia wewe ulikuwa na nyumba ngapi kusema umeuza kwa ajili ya Rais Samia? Kwa sababu kuna watu kisingizio tu Samia Suluhu, Samia Suluhu. Wewe kabla Samia hajakuwa rais ulikuwa na nyumba ngapi Dar es Salaam? Wakati wenzako wanaenda kusoma shule, wewe unaambiwa nenda shule, unatembea na manati barabarani. Alafu wenzako wanakula matunda ya elimu zao, unasema oh, Samia. Hapana, tusidanganye watu. Kuna vitu vingine ni kadari ya Mungu, amekadiria Mungu uwe hivyo. Kwa hiyo Watanzania wote tushikamane na Samia Suluhu na tusikubali fitna hii ya kututangazia kwamba Samia hafai. Waongo, serikali inafaa. Na wallahi nataka nikuelezeni ukweli wa dhati, mimi sio kada. Baba alisema mimi nimezaliwa nimekuta CCM na mpaka sasa CCM ina zaidi ya miaka 30 iko madarakani. Zaidi ya miaka 30 na kitu iko madarakani. Lakini serikali hii ya chama kimoja. Lazima tukubali kazi imefanywa. Sasa hivi unatoka Musoma kwa basi mpaka unafika Lindi na Mtwara, hakuna tope hata sehemu moja utapata. Zamani si bado watoto, mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Mtwara anakaa barabarani wiki mbili mpaka mwezi. Leo mambo hakuna, utasemaje wa kufanya? Tumepata uhuru wa nchi hii, hatuna Muhimbili, hatuna hospitali hata zahanati. Leo mazahanati kila kata. Leo hospitali kama Muhimbili zimejaa chungu mzima, kuna vipimo vya hatari, madaktari wa hatari. Kama gharama hata Ulaya kuna gharama, msidanganye watu. Tumefika, tumetembea dunia, tunaijua. Swala la matibabu ni gharama. Ukipata maradhi kwa sisi maskini imekula kwako. Huu ni ukweli usiopingika, ni gharama. Swala la ugonjwa sio swala la mchezo, ni gharama. Kwa ndugu zangu, mtu asiwadanganye, muwe makini, nchi inakwenda na tunaona tulikotoka na tulipo. Kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Mbeya ilikuwa si mchezo. Nakumbuka mimi mzee wangu alikuwa ni askari. Siku moja tumetoka Tabora tunakuja hapa Dar es Salaam na marehemu baba yangu. Ilikuwa usafiri ni aina moja tu, treni. Ukiwa na pesa ndio upande ndege ya kusubiria. Lakini leo hii usafiri wote unakwenda kuonesha nchi inajengwa. Na Afrika zote ni sawa, mtu asiwadanganye. Usilinganishe Tanzania na Uingereza na Marekani. Uingereza nchi ambayo ilitawala karibuni nusu ya dunia, utalinganisha na Tanzania. Kwa mimi niishie hapo, ndugu zangu wa Tanzania, mwe makini na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Sio chama ila ni uchochezi, na wala hakina uwezo wowote wa kuongoza nchi, na wala hakuna mtu hata mmoja anaweza kuwa kiongozi. Labda wataishia kwenye udiwani na wenyekiti wa serikali za mitaa, lakini hata ubunge hawawezi. Hata ubunge kidogo sidhani hata kama wanaweza, kwa sababu ni watu wa kususa susa. Tumekuchagua uende bungeni, unafika unasusa. Sasa una maana gani? Huwezi. Kaa nyumbani na mkeo. Kwa nimependa kutoa hayo kulani na kuzidi kupongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kupongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni serikali bora. Namaliza kwa wale ambao kazi yenu ni kubomoa, kutukana watu ndani ya mitandao. Hii nchi na watu milioni 70 au 60 na kitu. Sasa mkitukana watu 30 kwenye mitandao mnaona ni kama ni kazi bure. Ni sawa na kumpiga chura hujamkomoa umemsogeza. Kwa hiyo mimi sina cha kuathirika. Hey, mimi nitazidi kueleza, lakini watu wengi wananipigia simu. Hivi huko Arusha nimepigiwa na watu hawa, na nchi yetu haina udini. Wallahi nishukuru Arusha kwenyewe wako Waislamu na Wakristo wameniita. Mbeya wameniita wao. Kwa hiyo mimi naishukuru Tanzania yetu. Mama chapa kazi, tuko nyuma yako.